Tarehe 7 mwezi wa 7 iliruka show ya Lovey Dovey. Kulikuwa na mgeni anaitwa Ruta Maximilian Bushoke ambaye niliambiwa atakuwepo cause sikuwa nimembook mimi. Kwa alivyofika pale tukafanya interview ambayo alikuwa anajua kabisa anakuja kwenye interview inahusisha mahusiano, na kila kilichokuwa kinaelezwa he was very aware, kila swali he was very aware. Lakini nilimpokea vizuri. Kama mlisikiliza kipindi cha The Switch, alikiri kwamba nilimpokea vizuri, na I remember akaniaga anaenda toilet, nikamwelekeza where the toilet is, akaenda toilet. Alivyorudi toilet, tunaanza interview, kulikuwa na mtu tofauti na ambaye nilimpokea, yaani alikuwa amebadilika, sio yeye. Na nilijitahidi sana kuhakikisha ile interview inaenda very professional, kwa sababu ndio content ya mahusiano. Lakini unajua as a media personality, sisi watangazaji tunadharaulika sana, na naishukuru bodi ya ithibati kwanza kwa kuhakikisha kwanza tunajisajili kwa kukidhi vigezo, kwa sababu kuna hiyo tabia, hata nyinyi ni waandishi mtakuwa mnajua kabisa. Roger Mastori shahidi, anamuuliza mtu swali, msanii au Bongo 5 au ST Bongo, msanii anajibu vibaya sana, yaani anakudharau wewe mtangazaji au mtu wa habari. Sasa unajiuliza why, mbona ananijibu hivyo? Na list ya wasanii iko wengi ambao mnaona. So me personally I felt disrespected and I could not take it, na ndio maana nilikata ile interview kabisa, na after that niliondoka nikarudi nyumbani na nikaona interview ya The Switch, akawa amejielezea vizuri kiukweli, na nikaona ah, okay. Lakini jana nikaona interview nyingine mbaya sijaipenda, ambayo pia I felt disrespected as a media personality, kwa sababu ninachojua ofisi ambayo nafanyia kazi it's supposed to protect you, not tena to damage your reputation every day. It has been like.